Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tayyib, tunaendelea na darasa zetu za lugha kupitia kitabu hiki cha kwanza ama juzuu ya kwanza, kitab Durus al-Lugha al-Arabiyya li ghairi an-natiqina biha. Tumo ndani ya darsa ya 18 baada ya kuyachukua malengo makuu mawili ya darsa hii. Leo insha Allah al-Karim al-Mannan, kabla hatujaendelea kutoa maana za maneno yaliyokuja katika darasa hii, tuone namna na jinsi ya kuweza kuifundisha darasa hii kwa wale ambao watadarasisha na wakapendelea kupita njia hizi. Tariqatu tadris, njia ya kuifundisha darasa hii. Tariqatu tadris, njia ya kufundisha. Atariqatu alula, njia ya kwanza kwa atakayependa kumpa kheri hii mwenziwe katika kumfundisha somo hili la 18 linaloelezea al-muthanna, uwili. Kitu cha kwanza cha msingi kitachofanywa kwamba yu'radu kitabun wahidun, kitaonyeshwa kitabu kimoja. Wayuqal, na patasemwa, yani mwalimu atachukua kitabu kimoja atakionyesha na atasema hadha kitabun, atakionyesha kwa wanafunzi wake, hiki ni kitabu, ni moja tu. Hadha kitabun, hiki ni kitabu. Baada ya hapo, thumma yu'radu kitabani, kisha vitaonyeshwa vitabu viwili. Wayuqal, na patasemwa hadhani kitabani, hivi ni vitabu viwili. Watachukua kitabu cha kwanza, ataonyesha kimoja peke yake, atasema hiki ni kitabu, atakiacha. Kisha atachukua vitabu viwili, atasema hivi ni vitabu. Wahakadha, na hivi na kuendelea. Maa adadin kabiri min alasma, pamoja na idadi kubwa ya majina mbalimbali ya vitu. Kwa hiyo anaweza akaonyesha kitabu kimoja, akaonyesha vitabu viwili, akaonyesha kalamu moja, akaonyesha kalamu mbili, akaonyesha daftari moja, akaonyesha madaftari mawili, akaonyesha rula moja, akaonyesha rula mbili, ili mwanafunzi ajue mfanano wa matamko ya muthanna, mwisho wake huishiwa na nini, ima alifun wa nun au ya wa nun, alifu na nuni au ya na nuni. Lakini kwa hapa hatua ya kwanza atamuonyesha tamko linaloishiwa alif na nuni kwa matamko mbalimbali. Kisha baada ya kufanya zoezi hilo au baada ya kuwapa mifano hiyo, litapita zoezi. Zoezi litakalojiri litajiri pamoja na kulitaja jina la kitu ambacho kina sifa ya kike. Kwa mfano kama neno as-saa. Kwa mfano kama neno as-saa. Kisha akilitaja neno as-saa, ili mwanafunzi amuelewe, atapitisha zoezi hili hili pamoja na dhamiri ya huwa. Kwa hiyo kitachofanyika kwamba yusharu ila talibin, ataashiriwa mwanafunzi, wa yuqalu, na ataambiwa huwa talibun, huwa talibun, yeye ni mwanafunzi. Thumma yusharu ila talibaini, kisha atawaashiria wanafunzi wawili, wataashiriwa wanafunzi wawili, wa yuqalu, utasemwa huma taliban, kwa dhamiri yake ile ile ya huwa. Maana mwanzo ilikuwa ni ismu ishara, sasa hivi anageuka anakuja kwenye huwa. Kwa hiyo ataashiria wanafunzi wawili kwa kusema huwa huma talibani.
Huma talibani, huma qalamani, huma mistaratani, huma daftarani, huma kitabani, huma sarirani, huma maktabani, huma miftahani. Kwa kitachofanyika hapo, mwanafunzi anatakiwa aangalie ile dhamiri ya huma kwa upande wa mudhakkar na kwa upande wa muannath, na kama tulivyosema kwamba dhamiri ya huma inarudi huku na huku kwenye mudhakkar kadhalika na kwenye muannath. Mulahadha, angalizo, na angalizo hili pia mwalimu atalileta kuhusiana na swala zima la muthanna. Alitaje jina la al-akh, jina la al-akh ataje mufradi yake, alafu ataje muthanna yake, uwili wake. Angalizo lenyewe kwamba anna muthanna al-akh, hakika uwili wa jina la akh, anna muthanna al-akh, hakika uwili wa al-akh akhawani. Akhawani, kuna wao pale akhu, ile wao ambayo ilikuwa inakuja kwenye idhafa ya neno akhuka, abuka, akhuka, abuka. Kwenye muthanna hatasema akhani, abani, atasema akhawani, abawani. Kwa hiyo muthanna wa akh akhawani, wa muthanna al-ab abawani, muthanna al-akh akhawani wa muthanna al-abi abawani. Muthanna wa neno akhu ni akhawani na muthanna wa neno abu ni abawani. Wal muradu bil abawaini, na muradi wa al abawaini si mababa wawili, la, al abu wal ummu ni baba na mama. Na hali ikiwa hivyo, hiyo itakuwa si muthanna tena, itaitwa mulhaqun bil muthanna, ni chenye kuambatanishwa na muthanna, kwa sababu mwisho inaishiwa alifu na nuni au ya na nuni. Lakini lenyewe kama tulivyoeleza katika taarifu kwamba ukiliepusha neno muthanna, neno al-akh akhawani, ukayafanya yayo maneno mawili, inatokea al-akhu wal al-abawani, inatokea al-abu wal ummu. Na sharti ya muthanna kwa maneno ukiyababajua liwe kila moja linafanana na mwenziwe. Kwa hiyo al-abawani ukiyaepusha yakawa kila moja linajitegemea, itakuwa si yenye kufanana, inakuwa al-abu wal ummu. Tayib. Kadhalik katika darasa yetu tumesoma neno kam. Njia ya kuweza kumfundisha mwanafunzi ili aelewe kwa wepesi. Kitachofanywa hapa, yudau ala almaktabi kitabun wahidun, kitawekwa juu ya dawati deski kitabu kimoja. Wa yasalu wa yusalu, na pataulizwa kam kitaban ala almaktabi, utaulizwa swali kama hilo. Baada ya kuweka kitabu juu ya dawati, kutaulizwa kam kitaban ala almaktabi, kuna vitabu vingapi juu ya dawati? Wa yuqalu, na patasemwa ala almaktabi kitabun wahidun, juu ya maktab kuna kitabu kimoja, juu ya meza ya kuandikia kuna kitabu kimoja. Thumma yudau kitabani, kisha vitawekwa vitabu viwili. Wayusalu, na pataulizwa kam kitaban ala almaktabi al'an, kuna vitabu vingapi juu ya maktab hivi sasa? Wayuqal, patasemwa ala almaktabi al'ana kitabani, juu ya dawati sasa hivi kuna vitabu viwili. Yajri hadha tamrinu maa ashyaa ukhara, zoezi hili litapita pamoja na kutaja vitu vingine mbalimbali, si kitabu tu. Na mwanafunzi atatazama baada ya kile kilichokuja, baada ya kam, kitu kilichokuja ni kitu gani na kimepewa haraka gani. Kwa hiyo mwanafunzi atachokiangalia hapa ajue kwamba anna tamyiza kam, hakika ile tamyizi ya kam mufradun, kile kilichokuja baada ya kam limekuja jina la mufrad la umoja. Wa hadhihi dhahira ghairu mawjuda fi kathiri min al-lughat, na dhahira hii haipo katika lugha nyingi. Kwa huu ni ufasaha ulioje wa lugha hii ya Kiarabu.
Wayukhtiu fiha tulabu kathira, na wanafunzi wanakosea sana katika nukta hii. Walidha yambaghi tanbihu tulab ilaiha, kwa hivyo basi, kwa maana hii na kwa ajili hii inatakikana kuzinduliwa wanafunzi kwenye nukta hiyo. Kwa hiyo katika upande wa kuangalia, mwanafunzi anatakiwa aangalie kile kilichokuja baada ya kam kinakuwaje, hakiji kuwa ni muthanna wala hakiji kuwa ni jamu, hata kama vile vinauliziwa vingi au kinauliziwa kimoja au vinauliziwa viwili, hauji muthanna kwenye kuuliza wala hakuna jamu. Sio kama kitabani au kama kitabaini, sio kama la. Hilo sehemu ya kwanza ya kuangalia. Sehemu ya pili ya kuangalia, anna tamyiza kam mansubun, hakika ile tamyizi ya kam ni mansub. Ala, kumbe tumejua kile kinachokuja baada ya kam kina kwanza linakuwa ni jina la mufrad, alafu irabu yake inakuwa ni lenye kutiwa fatha, kwa maana inakuwa ni nasbu, inanasibishwa, inakuwa ni mufrad. Kanuni chukua linakuwa ni mufrad, alafu linakuwa ni mansub, kama ile iliyokuja kam kitaban, kam qalaman, kam maktaban, kam maktabatan, kam sariran, kam miftahan, kam baban, kam waladan, kam taliban, kam talibatan, kam sa'atan, kam na kuendelea, kam kam kam. Lakini kinachokuja baada ya kam, muda wa kuwa kam ni ya kuulizia, basi kinachokuja baada ya kam kitakuwa ni mansub. Sehemu ya tatu mwanafunzi ataangalia anna lisma almansuba, hakika jina la mansub ambayo ndio inaitwa tamyiz, kilichokuja baada ya kam kinaitwa tamyiz, kipambanuzi, ambayo ndio almaadud, chenye kuhesabiwa. Anna lisma almansuba almunawwana talhaquhu alifun, hakika jina lilionasibishwa kwa maana liliotiwa fatha lenye tanwini linalahikishwa na litaungana na alif. Alif itaungana na jina hilo, nahau qalama, alafu kwa fatahataini qalaman, kitaba kwa fatahataini kitaban, daftara kwa fatahataini daftaran, baita kwa fatahataini baitan. Kwa hiyo lazima mwanafunzi ajue katika sehemu hizo tatu. Sehemu ya kwanza ajue mwanafunzi kilichokuja baada ya kam kwamba ni mufrad, ndio tamyizi yenyewe, tena inamaanisha umoja. Sehemu ya pili mwanafunzi aangalie kwamba jina lililokuja baada ya kam linakuwa ni mansub, linakuwa linatoa fatha, tena fatahatain, tena munawwan kwa na tanwini, halina alifu na lam, alafu kinalahikishwa ile jina linakuwa na alifu, linaungana alifu na ile jina ambayo kabla ya alifu panakuwa na fathatain, fataha mbili. Lakini pia ajue jina ni mansub. Kwa hiyo hizo ni sehemu tatu. Ajue kwamba ile ni tamyiz mufrad, ajue ni tamyiz mansub, lakini pia ajue ile ni alismu almansub almunawwan talhaquhu alifun. Angalizo, wayulahadhu anna hadhihi alalifa, na pazingatiwe kwamba hii alifu la talhaqu alisma almaktuma bita, haiungani na jina lililoishiwa na ta marbutatan. Wayulahadhu, na pazingatiwe anna hadhihi alalifa, hakika hii alifu la talhaqu lisma almakhtuma bita'in marbutatin, hii alifu haiungani na ta, kwa maana haiungani na jina lililoishiwa na ta, na ta ile iliyofungwa, au hamzatin baada alifin, au haiungani alifu na hamza baada ya alifu, yani baada ya alifu alafu ikaja hamza alafu tena mwisho umalizie na alifu tena, la. Nahau sayaratan, madrasatan, rak'atan, jami'atan, samaan, dawaan, rada, ridaan. Kam sayaratan, katika uandishi usiandike baada ya tan ta marbuta ukaileta alif, ukaandika ta marbuta, ta iliyofungwa pale, alafu ukaleta alif, la, si sawa. Majina ya namna hiyo yote. Au baada ya alif, kwa mfano kama neno saba ikaja hamza alafu ukaleta tena alif, kwa vile ambavyo tulivyozungumza huko nyuma, hapana. Kwa hiyo zingatia majina haya sampuli mbili haya yatamaliziwa na alif. Wallahu a'lam. Hii ndio namna ya ufundishaji kupitia darasa hii ya 18 Katika malengo haya mawili kuhusiana na almuthanna kadhalika na kam alistifhamia. Barakallahu fikum wa ahsana Allahu ilaikum wa jazakumullahu khairan.